Unajua wasanii hawafanyi vitu kwa bahati mbaya, eh? Wasanii hawafanyi vitu kwa bahati mbaya. Vitu wanavyofanya vinaendana na uhalisia wa maisha yao. Kwa mfano Shilole anapika dada wa watu anamgawa, na ukimwangalia uhalisia wa maisha yake una reflect amenenepa dada wa watu. Hivi Sultani baada ya kuanza kunyoa vipara ukaona safari za maabusu zikaanza kufululiza. Sababu wakati nakuja nimeshuhudia ugomvi mmoja mkubwa sana. So nimekuta watu mmoja hapo mbele mapinga sio hapo. Sasa kuna jamaa mmoja teja, nikawa namuuliza imekuwaje? Unajua wateja wanachukulia vitu rahisi, eh? Yaani teja anaweza kawa kusimbia kitu kikubwa kirahisi sana. Yaani teja anakusimbia mtu aliyepigwa anavuja damu kirahisi tu. Jamaa wamefanya nini? Ah, sema nini mwanangu? Jamaa wamempapasa kishenzi mwanangu. Jamaa ajifanya kudansi nini, watu wamesambaa dakika 0 wamemmake up. So kuna jamaa mmoja rasta ndo akaja akaamlia pale. Unajua marasta watu fulani poa, eh? Kwa wale mliosoma maandiko, maandiko yanatuambia kwamba Samson alikuwa na nywele nyingi. Kwa hiyo inawezekana alikuwa ni rasta. Sijasema kwamba alikuwa anapiga vitu, lakini ile akili ya kupigana na simba alipata wapi? Sababu Waswahili unajua kitu chochote anaweza kufanya kawa tusi, eh? Chakula, mavazi, vinywaji, kwa Mswahili anaweza kageuza ikawa matusi. Tunaanza na vyakula. Mswahili anakuangalia hajakuelewa, utasikia kiazi nini wewe? Anakuangalia utasikia maandazi wewe. Unakuta wewe umekaa unapiga sio, utasikia nani? Amina, Amina maharage ya Mbeya. Sema mwanangu pale usiguse mwanangu, kiporo cha bosi. Sasa Amina apita hapo utasikia tu sura zimewashuka kama uji wa magimbi. Mswahili anakuja hadi kwenye teknolojia, anakuangalia hajakuelewa, utasikia dishi limeyumba. Hadi namba kwa Mswahili ni tusi. Utasikia moja haikai, mbili haikai. Sasa kwa Mswahili hadi vyeo anaweza kufanya vile matusi kwa sababu ameshanisimanga. Unajua Waswahili wanaweza kukusimanga mpaka ujue. Mimi kuna time nakumbuka nimeenda Ushuani. Unajua kwa sisi ambao tumezaliwa familia duni, ukienda kwa familia za watu wenye hela kila kitu kipya, eh. Nakumbuka nimefika pale picha likaanza, inabidi uvue viatu. Miguu inanuka. Na kama unavyojua tabia za Kitanzania, ukifika nyumbani kwa mtu miguu inanuka, unaanza kukunja vidole, unaficha chini ya kochi. Ukiamini kwamba unaficha harufu. Harufu haionekani, inanuswa. Au una tabia nyingine, unaanza kuongea sauti kubwa ukiamini kwamba utamchanganya mtu asinuse. Masikio yana nini cha kufanya na harufu? Si ndio? Tena bora ukae kimya, kwa sababu ukiendelea kuongea unazidi kumchanganya, unazidi kuelewa kwamba hii harufu inatoka mdomoni, miguuni. Wanauza nguo. Nikajua hii haizidi 10,000. Nifika pale mwanangu, oya, hiyo koti shilingi ngapi? Ananiambia 50,000. Kabidi nikauza, kanizoona shilingi ngapi? Sasa na mimi ili kulinda heshima yangu nikamwambia na kama shilingi 15,000. Akaniambia leta hiyo hiyo. Ikabidi nizuge, nikamwambia sema nini mwanangu, hebu nikatoe hela kwa wakala. Akaniambia tuma tu kwenye simu, haina shida. Nikamwambia hamna, mimi na shida na hela, nataka nikatoe. Nikasikia sema wakala yupo. Wewe Sibe. Njoo mwanangu msaidie mshikaji. Toa shilingi ngapi? Nikasema hapa dawa nimtaje hela kubwa. Nikamwambia nataka kutoa 300,000. Sibe akakaa na simu, akaniambia, akaangalia, akasema sema nini? Toa hiyo hela ninayo. Bwana asanteni sana. My name is Nalimi.
Wa mambo wanasema Tanzania ni kisiwa cha amani. Here's the thing, kuna makabila 120. The question is, imekuwaje watu makabila 120 tunapatana? Wapo ambao watasema kwamba kinachotuunganisha sisi kama Watanzania ni misingi mizuri aliyoacha Mwalimu Nyerere. Sikatai. Lakini na mimi nafikiri katika kitu ambacho kinatuunganisha Watanzania ni ujinga. Watanzania tunapenda ujinga. Yaani kuna ujinga wetu fulani hivi. Mfano, hivi umegundua Tanzania ukiwa unaumwa malaria, kila mtu ni daktari. Sikia mwanangu, usinywe metacafeine. Unaona eh? Chukua alu. Sababu metacafeine inafanyisha unasinzia siku nzima. Umejulia wapi? Hiyo ni kama una malaria, lakini Tanzania ukiumwa ugonjwa mwingine ambao sio malaria, kila mtu ana story ya mtu ambaye yeye anamjua ambaye amekufa na huo ugonjwa wako. Kwa baadaye mwanangu kichwa kinauma, da mwanangu mimi mwenyewe na mshikaji wangu hivyo hivyo. Mimi mwenyewe na mchizi wangu kichwa. Akawa analalamika, oh, kichwa kinauma, kichwa kinauma. Tukamwambia mwanangu nenda hospitali. Hataki.
Nenda hospitali hataki. Sikio kakaa kichwa kimemuuma kichizi unaambiwa. Kaingia mchana kasema ngoja niingie kulala, kesho asubuhi nikiamka naenda hospitali. Alivingia kulala kwa nikatoboa. Sana na usiku unaambiwa mtu kazidiwa, kichwa kinawaka moto hivi. Washindi wakamchukua wakamkimbiza hospitali, kufikisha hospitali madaktari wakasema memchelewesha huyu. Ana kansa ya ubongo. Madaktari wakahangaika naye pale, wakahangaika naye 10 11 mtu huyo hapa kanyooka. Hiyo ni kichwa, hata kama ni kipele nakwambia da mwanangu hicho kipele mimi mwenyewe na mshikaji wangu hivyo hivyo. Kipele kinamwasha, tukamwambia mwanangu wewe hicho kipele nenda hospitali aende, nenda hospitali aende. Sikio kaka mchana kipele kimemwacha kichizi, mwanangu akasema ngoja nikalale, kesho asubuhi nikiamka nenda hospitali. Kwa alivyoingia kwenda kulala kwa nikaamka hajatoboa. Sana ni usiku naambia kwa zidio watu kuna kipele, madaktari mfisha kwa madaktari, madaktari wakasema memchelewesha huyo, ana kansa ya upele. Kaka, bro, mwenye t-shirt nyeupe, mwenye kamera vipi? Mbona unachekesha ucheki vipi? Una matatizo ya mgongo nini? Sababu mimi mwenyewe na mshikaji wangu hivyo hivyo. Unamchekesha yeye cheki, unamchekesha yeye cheki, mwanangu wewe vipi huo mgongo nenda hospitali wewe akasema mimi kesho asubuhi nikilala nenda. Alivingia kulala kwani katoboa. Unakuwa na hizi sauti wanatoa studio. Sio wanakuwa wanafanya nini? Naam. Basi mpenzi msikilizaji, kama nilivyokwisha kusema kipindi kitakwenda mpaka saa 4 usiku. Sasa wanakuwa na huu ushauri wao. Wanatoka kwa watu wanaopiga simu, wanakuwa na ushauri wao, wana mada alafu wana ushauri. Ushauri wao utasikia twende twende. Na mpenzi msikilizaji, leo katika mapenzi tutazungumzia umuhimu wa kumwambia mpenzi wako unampenda. Nikijikita moja kwa moja katika mada, mpenzi msikilizaji, naomba nikuambie umuhimu wa kumwambia mpenzi wako unampenda. Naam. Mara zote kumbuka kumwambia mpenzi wako kwamba unampenda, kwa sababu usipomwambia kwamba unampenda hatajua kwamba unampenda. Asante, nimemaliza mada. Umemaliza mada? Mbona hii takataka nilikuwa naijua, hii information nilikuwa nayo. Hasa wana hizo simu zao za kutoka mkoani mara nyingi. Ndugu mtazamaji, kama una maswali, una ushauri unahitaji, unaweza kutupigia kupitia namba 0652685083. Na siku zote waga napiga mtu simu anaitwa Benadeta. Anatoka Mbeya huko. Twende. Kwenye line, hello? Hello? Tafadhali Benadeta, naomba upunguze sauti ya redio yako. Naam, karibu Benadeta kwa maswali na ushauri. Sasa Benadeta waga wanauliza maswali fulani kama wanasemelea hivi. Ndugu mtangazaji, vipi kama kuna mtu wewe unampenda? Twende, unajaribu kumuonyesha yeye aone, unajaribu kumuonyesha yeye aone. Sasa unafanyaje ndugu mtangazaji mpaka mtu unamzidishia cheche? Maana nimefika mahali mpaka napata kidonda cha roho. Nifanyeje? Naam. Asante Benadeta kwa swali lako. Nikijikita moja kwa moja katika swali Benadeta, mimi naomba nikushauri, endelea kumwonyesha hisia zako. Kama yeye kweli ni mwanaume wa kweli, atazitambua hisia zako. Lakini Benadeta, kuhusiana na hicho kidonda chako cha moyo, mimi mwenyewe na mshikaji wangu hivyo hivyo. Wanaume, na idea yangu hii comedy isipofanya kazi mimi nafungua kanisa. Mimi kanisa langu nalofungua kwanza, unajua nini? Mimi nawahubiria wana. Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuja kwa ajili ya wana. Na alikuwa anazunguka na wana. Na ndio maana anaitwa Mungu Mwana.
Hasa makanisa mengi yamesahau wana, mimi naenda na wana vizuri. Hasa mimi kuhakikisha kwamba wana lazima waje kanisani kwangu. Ngoma zote za kuabudu kuanzia mwanzo mpaka mwisho mimi napiga kwa singeli. Chachafi unaingia chachi unaambia alitembea juu ya maji. Yesu Yesu Maria. We ninalinga ninalinga nina Yesu mimi. Kaniponya wizi nimeacha viroba. Fire! Fire! Hiyo kanisani kwetu ukifika sio sifa tu. Mpaka muda wa kumshusha. Na wewe kumshusha Roho Mtakatifu nini? Naye mwenyewe tunamshusha kwa singeli. Kwa sababu Roho Mtakatifu naye mtu wa timbwili unajua. Napigwa huko mwanangu. Kama una roho mwanangu nena kwa lugha. Kama una roho mwanangu nena kwa lugha. Watu Holy Ghost fire, watu moto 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 umewacha moto moto moto. Na kanisa linaendeshwa kwa sadaka. Mimi nyimbo zote wanangu, sadaka mnatoa mtoi. Mimi ngoma zangu zote za kuuza kuleta sadaka na chapa hiyo hapo singeli. Huduma umepata, kuombea unaombewa, sadaka utatoa utoi, utatoa utoi, sadaka utatoa utoi. Oh, ukisali dini ya masela sadaka lazima. Ladies and gentlemen, thank you very much. My name is Deogratias.
Haya, mchango wa kanisa. Mtu mwenye hela tu atakwambia jamani guys, mimi nitatoa mabati 264, natoa na mifuko ya simenti 4500, wanampiga makofi na maskini sasa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nataka niwaambie nitakachochangia ni bati moja na nguvu kazi.